Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, kama nilivyokuahidi siku ya jana ya kuwa siku ya leo Habari Kwanza tutakuwa na wewe kwenye matukio yote yanayoendelea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuhusiana na siku ya kilele cha mwananchi, yani Yanga Day. Kama unavyoona hapo, watu mbalimbali wamekwisha anza kuingia ndani ya uwanja. Ndo kwanza muda bado hujaenda sana. Sasa hivi ni majira ya saa 6 dakika 56. Shughuli yoyote bado haijaanza, wasanii hawajaanza kuperform. Kwa hiyo usishangae kwa nini umati ni mdogo, huenda ukaongezeka baada ya vitu mbalimbali na shughuli mbalimbali kuanza. Hizo siti tunazoziona hapo ni maeneo ya VIP. Tukumbuke siku ya juzi Dar es Salaam Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweka posta maalum ya kuonyesha kuwa siti hizo unazoziona hapo za VIP tayari zimekwisha kuwa booked, yani zote zimejaa. Wasanii ambao watakuwepo kama nilivyokuambia siku zilizopita, Marioo ni moja kati ya msanii, Madee pia atakuwepo, lakini bila kusahau utambulishwaji wa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na klabu ya Wekundu na maanisha Dar es Salaam Young Africans. Wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki ambao siku ya jana walikuwa wameshaanza kufanya mazoezi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kusalia Habari Kwanza, tutaendelea kukuletea matukio mbalimbali yanaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hii ya Yanga Day.
Ndugu zangu, Kidali Asilia, wazee wa Tandale, Tandale Academia, pasha simama, pasha pasha niwaone, Tandale Academia niwaone, Tandale Academia niwaone, Tandale Academia niwaone, simama Tandale Academia, simama Tandale Academia, wananchi. Ndugu zangu, Kidali Asilia, wazee wa Tandale, Tandale Academia, pasha simama, pasha pasha niwaone, Tandale Academia niwaone, Tandale Academia niwaone, Tandale Academia niwaone, simama Tandale Academia, simama Tandale Academia, wananchi.